Lakini tulianza hizi hisia za kupotea kwake tarehe 10, ambako tarehe 10, tarehe 11 usiku tuliona mwanamke wake akiwa anafanya usafi ndani majira ya saa 5. Baada ya kuona hiyo saa 5, mimi chanzo cha kujua hayo kwa sababu marehemu tarehe 9 mwezi wa pili alikuja kwangu akihitaji mwanawe aende, yani alimpeleka mwanawe shule moja inaitwa Kisiju Pwani, ambako mimi mwanangu alisoma huko vizuri. Kwa hiyo ule weledi na ukubwa na uzuri na namna ile shule wanavyofundisha vizuri, ndio yeye akawiwa kumpeleka binti yake. Ndio akaja kunipa taarifa kwamba binti yangu ipo kule, kwa sababu wewe unajua kule kila kitu, naomba unisaidie ili binti yangu apate nafasi kule ya kusoma. Nikamwambia haina shida. Kwa hiyo ilipofika hiyo tunazungumzia tarehe 9 ambayo ilikuwa Jumatatu baada ya binti kupelekwa. Jumanne ndio huyo bwana alitoka Chanika akaelekea Kigamboni huko akiwaaga rafiki zake. Katika maisha tu ya kawaida, akamwambia naenda kule kwa mwanamke wangu, kuna issue tunaenda kuongea, ila nikitoka huko nitaenda kwa Duma, ambayo ni Jumatano alikuwa na mpango kwenda kwa Duma kusimamia sauti. Kipindi hiko alikuwa ametoka kusimamia sauti Mwanza kwa bwana Nyanza, kwa bwana nani, kwa bwana Gabo. Basi ile Jumanne ilipofika jioni aliwasiliana na rafiki yetu mmoja anaitwa Maine, kumuelewesha kwamba sasa tayari nipo Kigamboni. Ilipofika saa 12 ndo simu yake ikawa haipatikani sasa. Sasa Jumatano asubuhi mwalimu mimi alinipigia simu kutaka namba ya mwalimu mkuu wa shule alikotoka huyo mtoto ili apate kumhamisha Jumatano. Au ilipofika pale asubuhi nikamwambia mwalimu anipe dakika 5. Kwa hiyo ilipofika asubuhi ikabidi niende nyumbani kwake. Nikafika nyumbani kwake ita hayupo. Angalia angalia kote sikumuona.
Kwa maana Kigamboni au hapa?
Hapa sasa Chanika katika nyumba yake. Mimi si niliamini anarudi Jumatano ili aje kuchukua vifaa pale aende kwa Duma kusimamia sauti. Umeelewa sijui? Ndio nikaita sana pale. Ikabidi niwapigie simu baadhi ya marafiki. Wao wakasema ndio hivyo hivyo bwana, leo alisema atarudi ila basi jana tunampigia jioni hapatikani. Hiyo Jumatano. Baada ya hapo nikaenda maskani. Nilipofika jioni sasa nikarudi mida kama saa 5 hivi usiku. Nimepita tena nyumbani kwake nikakuta taa zinawaka, ndani kuna watu wanafanya shughuli. Sasa mimi nikajua rafiki yangu karudi hajaniambia, simu pengine imezimika. Nikapiga honi sana. Ndio kipindi napiga honi tu mara anatoka shemeji ambaye ndiye mwanamke wake alikuwa anakaa naye mwanzo katika hiyo nyumba. Baadaye yule mwanamke akahama pale akahamia Kigamboni kwa sababu ambazo wao wenyewe wanazijua. Ila yule mwanamke ni muda tu akawa anaishi Kigamboni. Alivotoka nikamwambia mimi nina shida na Nyanza, na shida yangu mimi ni namba ili niweze kuwasiliana, kwa sababu kule kajinasibu huyu mtoto ni wangu, niweze ili walimu waweze kumhamisha. Yule bwana, kitu cha kwanza kilichonishangaza, yule mwanamke akasema, ina maana wewe rafiki yake hujui? Sijui nini? Rafiki yako kafanya tukio kubwa alafu kakimbia. Ala, kakimbia eh. Tukio gani sasa niambie? Akasema tukio kubwa alisemeki. Sasa mimi akili yangu kasema ni tukio gani alifanya mtu mpole mtaratibu? Kukawa kimya sasa. Baada ya muda nikamuuliza yule mwanamke, wewe umekutana naye? Akaniambia mimi sijakutana naye, kanipigia simu. Nikatazama mlango naona umefunguliwa na funguo. Natazama pembeni naona shimo limechimbwa. Nikamuuliza mimi usiku ule, sasa hili shimo kwani mnafanya nini humo ndani? Akasema humo ndani tunafanya usafi ili tuweke humu takataka. Akili yangu haikukaa sawa, nikaona niachane na hii ajenda kwanza. Nikarudi nyumbani hiyo Jumatano. Alhamisi nilipoamka nikapiga simu Kikeni kutaka taarifa za, kwa sababu bado akawa hapatikani. Wakanambia sisi wenyewe tumepigiwa simu na huyo huyo mwanamke wake akisema Jumamosi atakuja kutuambia kilichomtokea. Sasa kama tatizo kubwa nikawa najiuliza kwa nini Jumamosi?
Kwa nini sio leo?
Kwa nini siwe leo? Nikasema ngoja nitulie sasa Kikeni. Jumamosi napiga simu namba huyo mtu bwana akasema Jumatatu ndo atakuja kutupa taarifa. Hapa sasa ndo nikaanza kuwa na mashaka sasa. Yaani taarifa kwa nini napelekwa mbele? Yule binti akanipigia tena simu sasa kwa namba ya Voda. Mimi nilimpa Tigo. Namba ya Tigo. Yeye kanipigia kwa Voda. Mimi kapata wapi namba yangu ya Voda? Kwamba Nyanza kampa. Akiniambia kwamba amekosa namba ya mwalimu. Nikamwambia achana namba ya mwalimu, nitajie shule, nitafutie shule aliyosoma huyo binti. Mtoto wa marehemu sasa.
Alivyonitajia shule, mimi nikatafuta vyanzo vyangu vya kupata namba ya shule, nikaituma. Baada ya hapo sasa nikawa nasubiri Jumatatu. Nikasema sasa Jumatatu hii ndio itakuwa mwisho wa kupata taarifa, kwa sababu tayari nikaanza kuwa na mashaka. Jumatatu asubuhi akanitumia message na namba mwisho 22 ikijinasibu yeye ni Nyanza, akiniambia kwamba kama litatokea tatizo kwa mtoto niongee na mwanamke wake wa Kigamboni, alafu huyo mwanamke wa Kigamboni ndo atanipa namba za bibi kubwa. Message ikanitia shaka, kama ni Nyanza kwa nini asinitumie namba za bibi mkubwa kabisa mpaka aniambie nimwambie mwanamke wake? Nikaona hapa kuna tatizo, ila kuna kikao, ngoja nisubiri. Ilipofika jioni, yule mwanamke akawaita au mabibi mkubwa wa Kikenya Buza, akaenda kuwaambia ndugu yenu kauza nyumba, ndio sababu ilomfanya akimbie, yani kauza nyumba yani tangu mwaka jana. Kwa hiyo hii yachanika sasa, akaisema kwamba imeuzwa na huyo mtu aliyeuza, aliyenunua, baada ya kupewa hela bwana Nyanza, hizo hela akaenda kununua maeneo kwa ajili ya kukatakata real estate, akadhulumiwa na huyo mtu.
Ambayo hii ya Chanika sasa.
Kwa hiyo mtu alikutana naye Jumanne ndo akampiga huyo mtu, kazimia yeye akakimbia. Ni sababu haikuniridhisha. Ikabidi hiyo Jumatatu baada ya kusikia hivyo nikawauliza mabibi mkubwa, mna uhakika? Wakasema bwana sisi hatuna uhakika, namba uliotumiwa ni ipi message? Anasema kabla hakuja Nyanza alituma message, yani namba hiyo 22 ilitumia message tena bibi mkubwa ikimwambia kwamba amsamehe sana, kuna tukio kalifanya, kwa hiyo amsikilize mwanamke wake. Nikasema hapa kuna tatizo. Nilichokifanya nikazunguka katika nyumba, kwa sababu nyumba ukinunua kuna kuona majirani, kuuliza majirani hawajui nyumba imeuzwa, mjumbe hajui nyumba imeuzwa. Nikaona hapa kuna tatizo kubwa, tumkamate huyu mwanamke. Tukaanza process sasa za kumkamata. Pale kuna binti aliyeko katika ile nyumba akisema kwamba yeye kapangishwa na Nyanza baba yake. Sasa baada hapo nikalitoa jambo kwa langu nikalileta katika familia. Ndio nikaongea na baba mdogo, zunguka sana kwa baba mdogo. Baada ya kutoka kwa mjumbe, baba mdogo akasema twende pale tukaulize. Kwenda pale kuuliza, tukamkuta huyo binti akajinasibu kapangishwa. Baba mdogo akaingia ili kuangalia kuna vitu vyake, hakuna. Bado tukawa tuna ulakini kama ndugu. Tukasema hapa kuna tatizo limetokea. Siku ya Ijumaa yule binti akawa anauza vitu vyake Kigamboni na kutaka kukimbia. Yaani anauza vitu vya ndani. Siku ya Ijumaa tukalipeleka hilo swala polisi. Alhamisi tukaenda polisi kuomba ndugu yetu kapotea, tunamhitaji, ila sisi tunahisi huyu mwanamke anahusika katika upotevu wa ndugu yetu. Polisi ndo akasema mkiwa na taarifa zozote mtuambie. Tukapata ofisa mmoja anaitwa Hamisi pale. Siku hiyo ya Ijumaa alitusaidia sana yule bwana. Walivyoenda kwanza kule Alhamisi wakamkosa, akaambiwa yule binti kaondoka na alikuwa amejifunga funga hapa. Yani jirani tu akasema bwana sisi tulimrekodi, yani sijui nini kilituambia tumrekodi. Lakini kavaa kajifunga hadi kininja, anaondoka anauza vitu vyake, ila baadaye atarudi. Ndo akaachiwa namba. Ijumaa yule binti aliporudi, yule jirani ndo akapiga simu, tukamkamata Ijumaa Kigamboni akiwa ndo anataka kukimbia. Tukampeleka polisi.
Hiyo ikiwa ni takriban wiki sasa.
Wiki sasa. Polisi sasa pale tunamuhoji, yeye akasema huyo mtu yupo. Sasa sisi tukaiambia idara ya polisi, sawa huyo mtu yupo, sisi tunamtaka mtu wetu kwa sababu sisi huyu ndo tunaizi mara mwisho alikuwa naye. Kaongea ongea pale polisi wao wakamdhamini katika namna ikaleta taharuki kwa ndugu. Kwa nini adhaminiwe? Sisi tulitaka tubadilishane, tuletee mtu wetu, na yeye anasema yupo, na mara mwisho anasema alikutana naye Jumatano. Sasa sisi tukawa ajenda yetu, kwa sababu tuna mashaka na shimo pale. Mimi tulivyorudi katika kikao cha ndugu nikasema lile shimo kwanza tukafukue, upelelezi wa kwanza uanzie pale, alafu ndo tuendelee, kwa sababu kwa nini nimechimba shimo lingine? Yule binti sasa kwa taratibu za kisheria akawa anaonekana ana haki ya kudhaminiwa pale polisi. Kwa hiyo idara ikamdhamini, akaonekana kuna dada yake huyo binti na mtu wa serikalini ambaye inaonekana mwalimu, wakaja wakajaza karatasi ya dhamana wakamdhamini. Walivyomdhamini huyo binti akaondoka, ndo akatoroka. Kutoroka sasa na wale waliodhamini wakawa hawaji. Hapo sisi tukawa na shaka ya pili. Sasa ndo tukawa tunaongea na idara ya polisi, na idara nao sasa mapolisi wakaona kabisa kwamba sasa hapa kuna mashaka makubwa, yani kwa nini akimbie. Ndio katika kutafuta tafuta tukamkamata mdogo wake, dada yake ambaye anaonekana ni kama mapacha hivi, aliyedhamini. Kwa hiyo tuliomkamata yule akaja pale, ndo tukawa sisi tunaomba tukafukue pale kwanza, upelelezi uanzie pale. Lakini nashukuru ofisa huyu wa polisi ni msikivu, bwana Ndomba anaitwa. Akalielewa hilo, akasema hebu tutaenda pale Sako, tuanzie pale, baada ya hapo tutaenda katika maeneo mengine. Ndo jana ambayo ni tarehe 16 tunaenda kufukua, tunakuta mwili ulifukiwa pale, yani wameukunja afu wamemfunga kamba, wamemfukia pale kabisa.
na huyo binti akawa amekimbia.
Kwa hiyo mke amekimbia.
Amekimbia, hakumuoa wala hakuwahi kumtolea barua, ni mwanamke wake tu alikaa naye. Kuna history nyingi za huyu mwanamke zinasemwa semwa kuhusiana na maisha yake, lakini hakuwahi kumuoa, ila paka pale anahama hatujui, kwa sababu pale tulivyomuhoji yule mwanamke, mimi niliwahi kumuhoji pale polisi, akasema yule bwana kauza nyumba. Mimi nikauliza hiyo nyumba imeuzwaje? Akasema mikataba ipo. Tulipotafuta hiyo mikataba, kuna mtu anaitwa Salim, jina lake sijalijua, ambaye alijinasibu yuko Zanzibar, ndio yeye ambaye alitutumia hiyo mikataba. Tukiwa kwa ndugu tumetazama ile mikataba yote ni forgery. Yaani hamna eneo ambalo marehemu alisaini. Kwa hiyo kuna kitambulisho cha kupiga kura, yule mkataba wa mauziano unataja kiwanja, imeuzwa nyumba, anasema milioni 30, juu kuna milioni 30, kuna milioni 18, mwanasheria hajasaini. Kwa hiyo tukaona hapo ndo tukaona kabisa hapa kuna wizi mkubwa umefanyika.
Okay. Na tetesi za mtaani kwamba pengine huyu mwanamke ni mganga na alikuwa akitamani ile nyumba iuze yeye, kwa hiyo akaamua kuchukua hatua hizo ili pengine iwe nafasi ya uhuru kwake kuiuza, zimekaaje pia?
Pale kwa marehemu kuna kilinge. Na mimi hiyo uganga, kwa sababu hata hiyo siku ya Juma, siku ya Alhamisi niliona pale kuna nguo za uganga zimefuliwa. Na yeye hiyo marehemu alituambia sisi kwamba yule ni mganga. Na tulifika pale tukakuta kuna chumba kimoja kweli kaeka masuala ya kilinge. Sasa mimi utaratibu wangu kama mwanamke wako mganga, kile utakachoniambia mimi siwezi kukiamini kwa sababu naamini umerogwa. Kwa hiyo hii nayo ikawa ndio kama sababu ya kukaa naye mbali mshikaji wetu. Kwa hiyo yule mganga, kwa vithibitisho ya kwamba sisi tuliona pale nguo nyekundu, mambo ya uganga, kuna watu wengine walikuwa wanakaa mule wanafungwa nguo nyeusi, ndio hiyo. Sasa sijajua sheria za uganga, mganga ni mtu gani, lakini kwa mavazi mekundu na namna anavyofanya kufukiza udi, na alifungua duka la dawa za asili, naweza nikasema ni mganga. Ni kweli, kwa sababu pale kilinge kipo mpaka sasa hivi.
Na taratibu za mazishi zikoje na nini kinaendelea sasa kuhusu msiba?
Mpaka sasa hivi huu msiba tunatarajia kwenda kuzika Kisarawe, sehemu moja kunaitwa Kiale, yani Titu Kiale, Kisarawe, jimbo na wilaya. Na tunatarajia kwenda kuzika kesho Mungu akijalia. Kwa hiyo hapa tunajaribu tu kupambana katika namna ya masuala ya kifedha. Unajua sasa inabidi tusafirishe mwili, tujaribu baada ya kusafirisha mwili mambo ya watu watakaaje, na polisi wanaendelea na mambo ya postmortem. Kwa hiyo kesho kama mwili utakuja mapema inshallah mpaka saa 6 saa 7 tutaenda kuzika katika jimbo la ndugu yetu Bwana Suleiman Jafo.
Poleni sana.
Asante sana.